Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 16. Ramadhani ya 16 hii maana yake tunaugawa mwezi wa Ramadhani sasa nusu mbili, kwa moja tumeshaimaliza, tunaelekea kwenye nusu inayofuata. Katika siku hii ya mwezi 16 Ramadhani tunaendelea na mtiririko wa sifa za mfungaji anazotakiwa kuwa nazo. Miongoni mwa sifa za mfungaji ni ule wema na kuwa tayari kutoa, kuwasaidia wengine. Hii nayo ni sifa muhimu mfungaji kuwa nayo, kwa sababu imemezwa ndani ya sifa za yule mcha Mungu, au inamezwa ndani ya uchamungu. Uchamungu ndani yake kuna kufanya wema na ndani yake kuna kutoa, kuwasaidia wengine wenye haja mbalimbali. Hivyo mfungaji naye anatakiwa ajivike sifa hii. Na mfungaji tunaweza kumpambanua kuwa yeye ni tofauti na wengine, kwa sababu yeye katika funga anakuwa mwepesi kutanguliza kheri, kufanya mambo ya kheri, kutoa, kuwasaidia wengine, na kuwa tayari wakati wote kupambana kwa namna yoyote ile kuwasaidia wale watu wanyonge na wenye mahitaji. Huyu ndo anakuwa, hii ni sifa katika sifa za mfungaji ambayo akijipamba nayo inamsogeza kwenye lengo la funga, nalo ni mtu kuwa mcha Mungu. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana. Unapofunga haielekei wala hufanani wewe mfungaji kuwa na sifa ya ubakhili, kuwa na sifa ya uchoyo, kuwa na sifa ya unyimi, bali mfungaji anakuwa tayari kuwasaidia wengine, anawahurumia wengine, na hivyo anafanya ili apate lengo lile la uchamungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.